Huku wakitia kibindoni mchezaji kutoka Brazil Giovani Rodriguez, uwanja wa City hapo jana uliweza kujaa kiasi cha kuweza kumkaribisha mchezaji huyo, huku akiwa na sifa tele ama sababu tele za kufanya hivyo, kwani wanaimani kwamba msimu huu wataweza kutoa ligi kuu, halikadhalika kuonyesha ubabe wao katika dimba la barani. Baadhi yao hawakuhudhuria kazi zao hapo jana, huku wengine wakisema kwamba kuishabikia Gor Mahia ni kazi tosha. Walisema naye Hassan Jumaaa.
Jana asubuhi kulikuwa na kijibaridi kikali, huku dalili za manyunyu zikifanya hali ya anga kutobashirika, japo si jambo lililofedhesha mashabiki wa Kogalo, huku mamia wakifika ugani hapa kuhudhuria mazoezi ya Gor Mahia. Kisa na maana.
Nimemiss Gor Mahia. Ya pili ni kuunveil our new Samba boy Rodriguez. We can call him that. Yeah.
Lakini je, ikawaje wakajaa hadi pomoni ila hali ni siku ya kazi?
Hii pia ni kazi. Eh? Na Gor Mahia kwangu ni kama kazi. Unapokuwa kwa nyumba, unapokuja hapa, ni kama umetoka kazi, umekuja hapa kuangalia progress ikoje.
Taji la ligi kuu liliwapiga chenga siku ya mwisho ya michuano hiyo, na bado kulikosa kuna wakata maini na kuwakosesha lepe la usingizi.
Tunaanzia game ya kwanza hadi game ya mwisho. Kwa hivyo mashabiki wa Ulinzi wajiweke tayari.
Gor Mahia watawakilisha Kenya katika dimba la barani, na tayari wamejipigia kifua kwamba liwe liwalo, kuwasili kwa Rodriguez na wenzake ni dhihirisho tosha kwamba Kogalo itafika mbali msimu huu.
This time tunaona tuko poa.
Wengine waliosajiliwa na Gor Mahia ni Paul Kiongera, Israel Emuge, Abenati, Innocent Mutiso, David Otieno na kipa wa zamani wa Sofapaka Zachary Onyango. Hassan Jumaaa, KTN Michezo.